Janja tu mtoto mdogo Mzizima kaeka chuma pale. Si unaona? Ukitoa Mayele ukitia Mzizima tunapata matokeo. Ukitoa sijui nani ukiweka nani tunapata matokeo. Simba unamtoa nani unamweka nani kaka? Huyo Kibu ndo tegemezi. Ukisema Kibu unamwacha leo unamweka nani? Hela yenyewe usajili hawana. Benchi lenyewe liko ovyo. Inategemea tu akupime kilo auze unga basi ndio kilichobaki.
Kwa unataka kusema kwamba Simba wachezaji hamna?
Simba hamna timu, sio wachezaji. Yaani timu kabisa yenyewe ishaoza imekufa.
Muulize swali kama wewe ndio kocha wa Simba pale, unamtoa Kibu Denis unamweka nani?
Eh?
Wewe ndio kama kocha wa Simba, unamtoa Kibu unamweka nani?
Eh.
Kibu mbovu, Kibu
Swali hili mlishakuwa
Kiombo, Kiombo si yupo?
mbovu, Kibu si mbovu.
Eh?
Habibu.
Nani?
Habibu.
Sasa Habibu na Kibu, kama mimi kocha mimi namwazisha Kibu afu anafuata kile nani ya Habibu.
Acha masiara.
Mimi nakwambia, afu Simba washindwa kuelewa. Hakuna striker pale Simba sasa hivi kama Kibu. Kwa pale Simba hakuna striker kama Kibu kutokana na nini? Huyo Fili mwenyewe unamsifia anakosea kama anavyokosea Kibu. Ushanielewa? Hao mastrika wenyewe nani alobaki zaidi ya Fili? Wanakosea vile vile. Wewe utamkataa vipi? Utamkataa vipi Kibu? Mwaka jana sikuwa namsifia Kibu. Mimi mwenyewe nakuja kwa nimekuja kwenye mechi za Simba. Huwa namfuata Kibu peke yake, namwangalia yule striker peke yake. Hakuna mtu mwingine anajua kumwangalia zaidi ya Kibu. Wengine wote wanaruka ruka. Yule Kibu
Kwa hiyo mechi zote ambazo watani wanalalamikia Kibu, kumbe wananchi nyie mnamuona Kibu ndio.
Kibu mzuri, Kibu mzuri. Si unaona focus anavyoifanya uwanjani, mikimbio ya mpira, mashuti ya mpira, anafanya vitu vya mpira kabisa.
sana Anapotembea na mpira.
Kuna kitu gani anachokosea cha mpira? Kibu leo kaingia akafanya vitu vya mpira vyote. Kama kukosa magoli hata Mayele anakosaga magoli. Sasa unamkataa vipi mchezaji?
Fili bwana, soma ile bwana.
Fili mwenyewe anakosa magoli.
Fili mwenyewe anakosa magoli.
Sometimes mwenyewe tunaona, au sio bwana? Lakini ukimpa nafasi, ukimpa katika nafasi tatu, anafunga mbili Kibu. Sasa anasaidia. Si ndio huyo?
Sasa leo utamkataa vipi wewe Kibu?
Unamkataa vipi Kibu?
Hivi Kibu akija Yanga pale anapata nafasi?
Inawezekana anaweza akapata nafasi. Kuna nafasi kaka za kufua soksi.
Wala kwa Kibu anaweza kaja pale akapata nafasi ya kufyagia fyagia nani uwanjani kule kufuafua soksi, anaweza akapata nafasi.
Zipo, sikatae. Kufua soksi za mastweka.
Sasa kwenu nyie si ndo mchezaji bora Simba?
Kwa kiwango cha timu ya Simba.
Ngoja kwanza, kwa kiwango ya Simba, yule ndo mchezaji ambaye wa Simba alobaki.
Yule ndo mchezaji sahihi kwa Simba alobakia.
Utakosema utakosema mtu
Ndo striker sahihi.
Ndo striker ehe.
kama useme mtu kama Moses Phiri, mtu kama Chama hamna kitu.
Lakini huyo Chama leo yupo pale, ngoja kwa tuwe mfano ambaye mtu yupo. Huyo Chama leo yupo.
Si wachezaji wote ambao wako Simba, naye ni mchezaji wa Simba pia.
Ngoja basi nikuulize kitu kimoja. Chama ni mchezaji wa upepo. Ushanielewa? Unaenda magharibi, unaenda kusini. Ushanielewa? Chama, ila nimekwambia hakuna mchezaji pale kama Kibu. Mimi nakwambia bro, kama unabisha kila siku kufuatia mechi za Simba. Hakuna mchezaji. Kibu anakwenda mbele, anaweka watu hivi, anapiga mashuti. Kukosea ni jambo la kawaida kwenye michezo. Niambie wewe forward gani ambaye anakosa nani ambaye anakosa kukosea kwenye mchezo?
Anakosea Ronaldo Manchester afungi.
Anakosea Ronaldo Manchester, mpaka Manchester wanalinda kwa Kibu.
Nafasi za wazi. Kibu nani sasa?
Kibu yeye nani mpaka asikosee?
Goti. Ballon d'Or 5.
Yule naye binadamu, kukosea jambo la kawaida.
Kibu nani?
Mimi nakwambia kuna nimekuja hapa na kila siku nakuja mechi za Simba. Namwangalia Kibu peke yake. Kibu ni mchezaji mzuri na mchezaji safi kabisa. Ila wao wenyewe wanashindwa kumtumia Kibu. Wanavyomsema hivyo wanamtia jazba. Watakiwa kama yule Kibu, angekuwa mtu kama mimi ambaye nisoma psikolojia. Namuita yule Kibu namweka chini, naambia ndugu yangu wewe, tulia au mchezo. Ushanielewa? Usisikize maneno ya mashabiki, sema mashabiki wana maukali. Kaa chini ndugu yangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kibu anabadilika. Lakini unavokaa kunasema kila siku Kibu hivi, Kibu hivi, unazidi kumtoa kwenye michezo. Yule binadamu kaa naye chini. Umeshanielewa? Mimi nakumbuka mwaka mmoja alikuwa mwaka juzi enzi ya Zahera, sijui nakumbuka sio Ndamina. Alisemwa Mnata kipindi yuko Yanga. Umeshanielewa? Kuna mechi moja sio na Mongo hapa sio na nani sio tukamsema pale. Watu wakamsema sema sana. Mimi nikamfuata Mnata pale nikamwambia mdogo wangu, huo mpira ushanielewa, usisikize maneno. Kaa chini, cheza mpira. Jua mapungufu yako, mazuri yako, kaa chini, cheza mpira mdogo wangu. Kweli akanisikiza mpaka toka Yanga Mnata, umeona kafanya vitu kama vile. Kwa hata hao wanakosea. Wasimlaumu mtu ubaya wako kwa mara mbili mara tatu. Kaa naye chini mwelekeze hata mwanao. Kaa naye chini mwelekeze. Wewe kila siku ukitoka Kibu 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 Kibu. Ni vipi mpira huko hivyo ndugu zetu wanapeleka wapi hawa?
Simba yenyewe mbovu, isisimamie tu kwa Kibu tu, kulazimisha tu Kibu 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 hawanyima.
Wao wenyewe wabovu kwanza. Kwa Kibu tu.
Wachezaji wapo 11, Kibu anacheza peke yake uwanjani.
Peke yake.
Walokuwa na ubora wao, Kibu yupo mbovu, waoneshe ubora wao kabla Kibu hajaingia.
Kabla Kibu hajaingia.
Kuna mechi tunaziona hapa Kibu anaingia sabu. Au sio bwana? Na Simba matokeo magumu. Sasa unamlaumu vipi Kibu leo? Na Kibu akiwapa matokeo wanamshangilia. Kweni na msimamo wana Simba bwana. Kweni na msimamo watani.
Okay, wananchi na nyie kesho mnacheza na Singida Big Stars. Kwa kila Singida ni moja kati ya timu ambazo ni ngumu kweli kweli msimu huu, na kocha wao kwenye press conference ya leo amesema kwamba ataenda kuivunja ile unbeaten ya Yanga hapa kwa Mkapa.
Kwanza
Kuvunja unbeaten kwanza sahau. Wameshindwa watu. Umewaona hata Waarabu wenyewe wameshindwa. Wameshindwa Waarabu. Waarabu.
Sisi bwana tusajili kwanza wazungu wazungu wa mchongo, unavyoona kama hao wazungu wa 3,000 wanawaleta hapa wawafundishe mpira. Kesho na kesho kutwa kwanza tuwaulize kabisa Simba wenyewe kama Simba. Kwanza tuwaulize watani wetu na yule huyu walomsajili juzi si jana wamempa mkataba, wasije wakamkana baadaye. Sio unaelewa? Na sisi hapa Yanga kama Yanga kesho waje kuangalia boli tu. Mpira vitafunio, mpira maji ya kunywa, mpira biliani, mpira ubwabwa, mpira sambusa. Boli inatembea. Kiungo pale yupo pale Shua Boy. Ugali mdogo, bamia nyingi kabisa. Yaani watu wanarendemka tu pale. Rendem rendem, Mayele anapiga tiki hapo kesho mapema, Singida Big Star kwao mapema kabisa.
Wanakwambia kwamba wachezaji waliokuwa.